Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali ninawaomba msamaha kwa sababu maiki zangu zote zimeharibika. Tunatumia manual, yani tu unaweka tu simu hapo then una record. Hakuna mic, sijui kama sauti inakuja, lakini ile kidogo ambayo itakuja ninaomba tuvumiliane kipindi ambapo nimeweza kuweka order ili mic ikuje. Wapenzi watazamaji, kuna swali ambalo ninajiuliza. Je, William Ruto siasa zake zimeanza kukufa polepole pole? Kwa sababu mambo ambayo anayafanya kila siku yanazidi kukataliwa. Sio Gen Z, sio Wakenya, sio mahakama, vyote vinamkataa. Je, ni wakati ambao sasa umeweza kufika William Ruto kuisha kisiasa? Is William Ruto slowly dying politically? Ninaashiria nini kipindi ambapo ninazungumza hivyo? Sote tunajua kwamba mswada wa bajeti wa mwaka 2024-2025 uliweza kukataliwa na vijana wa Gen Z na Wakenya kote nchini, na William Ruto akaona kwamba ili aweze kuokoa kiti chake cha urais, wacha aweze kutupilia mbali mswada wa bajeti. He suspended it completely. Hicho kitu niliweza kukiamini hivi juzi kipindi ambapo parliament iliweza kurejelea vikao vyake, wakaweza kudelete the finance bill 2024-2025 and they buried completely. They buried it completely under the blue sky. There is no single day the finance bill 2024-2025 is going to resurrect, kwa sababu waliweza kuizika, waliifuta, na wananchi walikuwa wamesema kwamba mswada wa bajeti 2024-2025 ulikuwa na ushuru mkubwa, ungeenda kufanya wananchi wateseke zaidi kuliko jinsi ambavyo walikuwa wameteseka mwaka 2023-24 katika mswada wa bajeti ambao ulikuwa ni wa kwanza kabisa wake William Samoei Arap Ruto. Sisi wale ambao tumeweza kusoma historia, na wewe mpenzi mtazamaji, yule ambaye amekuwa akifuatilia siasa pamoja na taarifa za hapa nchini, kipindi ambapo mswada wa bajeti umekataliwa na umeweza kufutwa, unazikwa, then taifa linaendelea kutumia the previous finance bill. Wakenya wanaendelea kutumia mswada wa bajeti wa mwaka uliopita, ishara kwamba baada ya 2024-2025 finance bill kuzikwa, Kenya chini ya uongozi wa William Ruto inaendelea kutumia mswada wa bajeti wa 2024, yani 2023-2024. Wanatumiaje? Kuna zile rules ambazo walikuwa wamepitisha 2023-2024 kuendelea kuwatoza Wakenya kiasi fulani cha tax, kuwatoza Wakenya pesa za kujengea nyumba za bei nafuu. Sasa basi sisi Wakenya tukaendelea kutumia mswada wa bajeti wa last year tukingoja 2025-2026 finance bill, kipindi ambapo tunaendelea kutumia 2023-2024 finance bill. Hii leo tarehe 30 Julai mwaka 2024, mahakama ya rufaa imeweza kutangaza kwamba 2023-2024 finance bill is unconstitutional.
Mambo yamechemuka. Mambo yamechemuka. Hey, yote yawezekana bila Zakayo. Yote yawezekana bila Zakayo. Yaani mahakama imeweza kutangaza kwamba zile taxes ambazo tulikuwa tunatozwa kuanzia 2023 and 2024, they are unconstitutional. Yaani kwa lugha nyepesi, wacha niweze kuwaelezea kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha nyepesi, mahakama inasema hivi: mswada wa bajeti wa 2023 2024 ulikuwa haramu, haukukuwa unapaswa kuweza kupitishwa. Kwa hivyo we are supposed to start protesting, we demand the refund of our taxes. Nanielewa? Kwa hivyo hata ile housing levy ambayo wanatutoza, it is unconstitutional. Na hii kesi ambayo imeweza kutolewa hii leo iliweza kufikishwa mahakamani na seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah akieleza kwamba mswada wa bajeti wa 2023-2024 ulianza kufanya kazi bila ya wananchi kushirikishwa, bila ya wananchi kuweza kuulizwa maswali. You know what made Gen Zs to protest 2024 ni yale mateso ambayo waliweza kuona wazazi wakipitia 2023 2024, kwa sababu taarifa ambazo ziliweza kutoka mahakamani ziliweza kusema kwamba the Court of Appeal on Wednesday ruled that the Finance Act 2023 was unconstitutional following a petition filed by Busia Senator Okiya Omtatah and others. Court of Appeal Judge John Mativo, Agnes Murgor, and Kathurima M'Inoti affirmed the High Court, finding that Section 76 and 78 of the Finance Act 2023 amended Section 7 of the Kenya Road Act 1999 are unconstitutional, null, and void. The case had been filed by the Senator Okiya Omtatah with over 50 respondents listed, including Parliament and the Speaker of the National Assembly. Nonetheless, in the ruling, the judges also said it was unconstitutional raising taxes. Mambo yamechemka, mambo yamechemka. So hakuna kitu ambacho William Ruto amewahi fanya kile ambacho kinafuata sheria, vyote vinakiuka sheria. Sasa zile tax ambazo walikuwa wanatutoza 2023 na 2024, are they going to refund them? Because the Court of Appeal has found out that the Finance Bill 2023-2024 was unconstitutional. Are they going to refund? So Kenya itaenda kuzimia kwa sababu gani, ladies and gentlemen? Kipindi ambapo Finance Bill 2024-2025 iliweza kuondolewa, tuliweza kurudi kutumia 2023-2024 Finance Bill, and the 2023-2024 Finance Bill has been found unconstitutional. What are they going to use? What are they going to use? Is William Ruto dying slowly politically? What is your take? Are they going to refund us the deducted taxes 2023-2024? Sema nasi na rejea na mengi.